Song number 196. Kitambo Bwana yuaja, sing. Kitambo Bwana yuaja, atafute kote vito vya thamani kubwa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Karibu atakusanya vito kwa ufalme, vizuri vinavyong'aa, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Watoto wote wadogo wampendao Yesu, ndio vito ving'aavyo, mali yake kuu. Kama nyota tajini vitang'aa sana, vito vizuri kweli vyenye thamani. Amen. Wimbo namba 199. Simama. Nyamaza, sing. Nyamaza, nyamaza, pawe kimya tu. Nyamaza, nyamaza, upewe neno. Tembea kwa pole, Bwana yu hapa. Tembea kwa pole, anatuita. Amen.
Tuombe. Our gracious and loving Father in heaven, we want to thank you, Father, and to praise you for this wonderful morning. We thank you, Father, because you have allowed us to come and to worship you. May you tabernacle with us, Father. May you comfort, Father, the disturbed.
And may you make them comfortable, Lord. May you glorify your name and edify your children, because we ask all this in Jesus' name.
Wapenzi wa Bwana, Sabato njema. Happy Sabbath. Happy New Year. Sioni kama mko na furaha ya kuruka mwaka, kwa sababu kuna mengi Mungu ametutendea, lakini ya kutuvukisha mwaka kuingia hii mwaka ni makubwa zaidi. Najua tumekuwa na mwaka mzuri tulipoanza. Leo ni tarehe 10 na ngapi? 13. Kwa hivyo Mungu ametuongoza, amekuwa nasi mpaka tumefika siku ya leo. Wacha niwasalimie tena, happy Sabbath. Pale nyuma, happy New Year. Barikiwa sana na Mungu awe nasi sote kwa siku ya leo. Hii ni Sabato ya pili ya mwaka huu na ni Sabato ambayo tumeanza 10 days of prayer. Tumeanza katikati ya wiki. Hebu nione wale ambao wamekuja hizi siku, tumekuja kama tatu, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Wacha nione wale ambao wamekuja. Mungu awabariki sana sana, kwa sababu unapoanza mwaka na Mungu, hata Mungu atakuwa na wewe mpaka mwisho. Namshukuru kwa sababu ya kila jambo. Tumekuwa nje, nimekuwa nje zaidi ya mwezi. Nilitoka hapa tarehe 11 mwezi wa Disemba nikaenda nyumbani. Tumekaa nyumbani na familia kwa ajili ya kupumzika. Unajua, nimekuja kugundua hapa kuna mambo mengi. Hata hewa yenyewe unafuta ina mambo mengi. Mpaka mwili unaenda mbio. Unajikuta saa yote bati pale nyumbani mvua ni nyingi, kila kitu ni kizuri. Joto ndio nimeanza kuisikia tangu jana. Nilikuwa naisikia tu kwa masikio kwamba kuna joto pale, ni baridi nyingi, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote. Najua mzee ametukaribisha sote ambao tumefika siku ya leo. Labda nione kama kuna mgeni ambaye amekuja kuchelewa baada ya mzee kukaribisha. Kunaye mgeni? Hii meza imetengewa wazee. Na sijui mbona wazee wanaiepa, ama hiyo ni dalili kwamba hapana, there is no vacuum mpaka there is what? There is handing over. Still there are people who are what is sababu ya leo tukasema tusifanye kwa sababu hatujafanya handing over. Hakukwangi na vacuum katika kazi ya Bwana. Kwa hivyo kwa unyenyekevu wa Mungu, wacha niombe wazee wetu tafadhali, si kwa ubaya. Wazee wetu. Wazee wetu, kwa sababu hata viti najua sitapungua. Unaona wageni wanaingia saa hii. Kama tumetengewa viti yetu, tusianze tena kuchukua viti ya wageni. So naomba wazee kwa unyenyekevu, Mzee Bernard, Mungu akubariki kwa kutii. Asante. Wazee wetu pia viti ni nne. Mzee Abrahamu, asante. Ama ulikuwa unaimba? Asante. Nilikuwa nachukua Biblia Mzee Ngugi, God bless you for that. Tunaitanga spirit ya utendaji wa kazi. Unapoambiwa mzee, tunasoma ya kwamba mzee wa kanisa akiambiwa hata kabla mtu amalize yeye ameanza kufanya, anauliza nilikuwa nifuke niruke urefu gani? Haulizi maswali. Asante wazee, Mungu awabariki. Mzee Maranga, kiti iwekwe hapa, nimemwona hapa. Mzee tafadhali njoo hivi. Wacha aje na kiti tu mzee njoo. Watasema wazee ni wanne, si wanne, tuko 5 na mimi we are 6. Mletee kiti hapo tafadhali. Mwekee kiti pale tafadhali. Ndio wanapokuwa pale pamoja, naelewa kazi ya wazee ni kuwasiliana. Saa ingine unakuta kuna mambo ambayo nataka tuchukue jukumu ya haraka, na mnapokuwa tuko mbali inakuwa saa ingine ni kazi ngumu. Naona treasury wako pale wakiongozwa na treasurer wetu Bwana Emily Madam Karo, karani wetu atafutiwe meza pia, kwa sababu karani pia ni wa muhimu. Yule kiongozi ambaye anasimamia upangaji wa kanisa, kiongozi wa head deacon, utafutie karani mahali ataweka, hata kama ataweka pale kwenye treasury walikuwa, umweke pale ili awe na meza yake mahali ambapo ni rasmi. Kwa hayo machache, wacha nilete kwa niaba ya wazee, nilete nani atusalimie? Mzee Njoya. Pale nyumbani nimekuja kugundua umri ni kitu ya muhimu. Ukienda kwa mkutano, kama kuna mzee ambaye hata kama ni watu wa miaka 50, kama kuna wa miaka 52 anaheshimika.
Mzee tusalimie kwa niaba ya idara ya wazee.
Sabato njema, safari gani?
Amina.
Asante, tubarikiwe pamoja. Amen.
Kwa niaba ya wamama, huyu Madam Ngoto. Anaitwa Ngoto ama sio kama hiyo jina nimeitamka vizuri?
Wana wa Mungu hamjambo.
Hatujambo.
Karibuni mwaka mpya.
Amina. Nasikia hiyo ni baraka ya kipekee. Turuke mwaka mpya na furaha ya nani? Na baraka ya mama. Kiongozi wa vijana? Hata alikuwa anataka kukutana na vijana leo, wako wapi? Kwa bado wako na mkutano? Tusianze ibada kama hawajakuja tafadhali. Mtu amwambie tumeanza ibada ili akuje tuanze wote kwa pamoja. Kulikuwa na tangazo kwamba tutakuwa na kupokea watoto wako. Kupokea watoto wako. Kuna mtoto ambaye anapokelewa hayupo. Wangekuwa amewekwa hapa, labda tunajiandaa kwa kuwapokea. Wacha nilete wazee wetu watusalimie, ndio nilete mgeni, alafu nilete kiongozi wa idara atuletee wageni ambao tuko nao katika siku ya leo hapa mbele. Mzee Kamande Gideon.
Is good and all the time. Tubarikiwe.
Amina. Mzee Bernard hajisikii vizuri, lakini najua maji alikunywa nyingi.
Sabato njema, barikiwe.
Njema kabisa. Na wewe pia. Mzee Ngugi
Bwana yu mwema na siku zote, abarikiwe.
ni mwema siku zote. Asante.
Wapenzi wa Bwana, praise God.
Amen. Mzee Malanga.
Praise God.
Amen.
Praise God again. Amina, amina, asante.
Asante kwa hiyo tunaweza tusalimie. Mpe mic, tunamaliza mwaka, tunaenda kufanya handing over.
Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath. Head deacon yako wapi? Tufungie mkono. Huyu mzee Mungu ambariki sana. Amefanya kazi kwa mwaka miwili. Najua kila mtu mahali aliko anasema huyu mzee afanya nini? Abarikiwe. He has served us well na Mungu amuongoze. Chorister, where is the head chorister? Ni Elsa ama nani? Ama nani alienda sasa hivi idara ikabaki bila, okay, ni wewe. Tusalimie dada. And again you are going on na mwaka huu pia utaendelea.
Bwana yu mwema.
Chukua mic ndio wale wa nyuma wasikie dada, si kwa ubaya.
Nyasaye ber seche duto, Nyasaye ber kendo mane kiti.
Pera inya. Utufunze kwanza, ungetuambia nikisema hivi mnajibu hivi. Umesikia nimesema bera inya, kumbe si hivyo eh? Kumbe si hivyo Bernard. So angetufunza kwanza atuambie nikisema hivi mnafanya nini? Ndio tusifanye makosa, lakini asante Mungu. Tumesikia, hata usimsumbue, tumesikia. Tumeipata. Nimeona Olero leo yuko wapi? Aaron. Mimi sasa nataka aletewe kiti hapa mbele ili tufunze wazee wa kanisa wa siku za mbele. Bwana sababu tusaidie mzee Aaron. Nimefahamishwa kwamba mwenye mtoto hayuko, ametoka kidogo, so tutafanya sabato ijayo. Na Mungu atubariki sote. Kiongozi wa idara tafadhali, kabla akuje, kwanza nilete mchungaji wetu. Mchungaji wetu anaitwa Jared Mbaka. Tutakuwa na yeye kwa siku 10. Anatoka pale Kajiado. Kajiado inapatikana ile field ya ni field ama ni district inaitwa Kajiado district, lakini field ni South na City, South Nairobi, Nairobi South something, ile ambayo imetengwa iko sehemu za Ngong mpaka Kajiado hapo. Pale nyumbani anatoka sehemu za Nyamache, wale ambao wanatoka sehemu hiyo Nyamache, sehemu za Nyacheki, na tutakuwa na yeye. Kwa hivyo tumuombee hizi wiki zote mbili, mimi siku 10 atakuwa nasi ili Mungu amuongoze. Joto ni nyingi, lakini najua atastahimili mpaka tumalize, na Mungu atampa afya nzuri ili tuanzapo mpaka tumalizapo kuwe ni furaha ya Bwana. Tuonane masaa ya afternoon kwa ajili ya handing over. Kiongozi, karibu.
Happy
Nachukua nafasi hii kuweza kushukuru Mungu. Amekuwa mwema kwetu. Ni kwa neema yake sote tuko mahali hapa, kama tunajua wengine wako mahospitalini. So tunashukuru Mungu. Na pia ningependa kushukuru wale wote ambayo walipata nafasi ya kuweza kukuja katikati ya wiki. Na pia nachukua nafasi ya kuweza kuwahimiza ya kwamba kuanzia kesho pia tutaendelea, na kesho kwa sababu ni Sunday tutaanza mapema kiasi, tuseme tukimaliza mambo na welfare tutaanza kama saa 10:30. Kwa hivyo sote tumeweza kukaribishwa ili tuweze kupokea mibaraka ambayo Mungu wetu ametuandalia. Mgeni wetu ako na maneno mazuri ambayo Mungu amemtuma aweze kuyaleta kwetu. Kwa hivyo uweze kuomba Mungu akupe nafasi ili katikati ya wiki uweze kufika mahali hapa ili sote tuweze kupokea mibaraka. Kwa hivyo nawakaribisha nyote katika sabato hii ya leo, muweze kujisikia uhuru tukiwa katika nyumba ya Baba yetu, na yale yote ambayo yanakutatiza yalete kwa Yesu na ataweza kukubebea. Amen. Masaa haya nakaribisha wale ambayo Mungu ameona ni vyema siku ya leo waweze kuhudumu hapa mbele. Tunaanza na wale watakaoenda shambani mwa Bwana. Tuko na dada yetu Eunice Ogeto, asimame ili aweze kusalimia watu wa Mungu.
Happy Sabbath Church.
Happy day, happy Sabbath.
Happy day. Karibu katika Sabato ya Bwana.
Amen. Asante. Yule ambayo ako kando yake ni dada yetu Lydia Mora, naye asalimie.
Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Praise God, hallelujah. Praise God, amen. Mliyependeza Bwana na wasalimu hamjambo.
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Naomba kijana wangu asimama wasalimie.
Happy day, happy Sabbath.
Barikiwe.
Asante. Kuna yule atakayeongoza hiyo kikundi ni dada yetu Catherine Ocheng, naye asimame asalimie.
Amosouru jo-Kristo, Nyasaye ber, mbarikiwe.
Amen. Asante. Tuko na ndugu yetu ambayo atatusomea fungu, naye ni Alfred Onyango.
Wasafiri wa mbinguni, hamjambo.
Hatujambo.
Na salamu kutoka Britain, kutoka ndugu yangu. Aliniambia popote nitakuwepo siku ya leo nisalamie watu nitakuwa nao. Sikumwambia nitakuwa wapi, but aliniambia nikifika popote pale niwasalamie. Hamjambo. Hamjambo. Asante.
Asante. Tuko na dada yetu ambayo atatuunganisha na mbingu, ni dada Ruth Maina, naye asimame awasalimie.
Hallelujah Church.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Labda kwa wageni, kama kuna mgeni hapa katikati anijui, mi kwa majina naitwa Jenny Namono Omaiyo, nawakaribisha. Na pia nilikuwa nimepewa salamu na Derek, so nilikuwa nimesahau kidogo. Derek amewasalimia, mmezipokea? Tubarikiwe pamoja.
Kwa muda huu tutafungua Biblia zetu. Kitabu ni cha Luka 10 mstari wa 35, na nitaisoma kwa lugha tatu. Lugha ya kwanza nitasoma kwa Kijaluo. Luka 10 mstari wa 35 inasema, Kinyne nogolo pesa moko mi omiyo wuon odno kowacho ni, rit jalno maber, to pesa duto ma imedo ritego an awuon abiro chuli ka aduogo. Lugha ya kwanza. Lugha ya pili ndio wale wajaelewa waelewe. Luka 10 mstari wa 35, neno la Bwana inasema, on the next day when he departed, he took out 2 denarii, gave them to the innkeeper and said to them, take care of him, and whatever more you spend, when I come again I will pay you. Neno la Bwana linazidi kusema kwa lugha ya Kiswahili kwamba Luka 10 mstari wa 35, hata siku ya pili Akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharamiwa zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa. Wacha Mungu abariki neno hadi wakati itakapoletwa kwa usawa. Na kwa hapo hapo tutasimama na nyimbo zetu, wimbo namba 161, namba 161, tukiongozwa na chorister. Tusimame wote, namba 161.
Kwa unyenyekevu tuweze kuinamisha vichwa vyetu ili tuweze kupata sala. Tuna dakika 2 uweze kumweleza Mungu hitaji lako. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu unaishi juu mbinguni, jina lako litukuzwe, jina lako lipewe sifa milele zote. Tunakushukuru Mungu wetu kwa asubuhi njema ambayo umetujalia siku ya leo. Tunakushukuru Baba kwa uzima na uhai ambao umetujalia Baba. Hatukutenda chochote kizuri isipokuwa ni kwa neema yako Mungu wetu. Tunakuja mbele zako Baba tukinyenyekea miguuni pako. Angalia jinsi vile tunavyo na furaha, wengine Baba hawana furaha kwa sababu ya mashida mengi ambayo yamewakumba. Lakini tunazo shukurani nyingi kwa sababu umeweza kutufikisha mahali hapa na siku kama ya leo, mwaka huu mpya. Mungu, tuna kila sababu ya kusema asante. Japo mwovu shetani hakika amesimama kututesa, lakini tunayo imani kubwa na tunazidi kuomba kwa zidi kutupatia imani thabiti ili kwamba tuweze kusimama imara. Asante Mungu wetu kwa yote ambayo tumeyaona.
Asante Mungu wetu kwa kila jambo ambalo tumepitia, ni kwa sababu ya utukufu wako Mungu wetu. Siku ya leo Baba, tunanyenyekea miguuni pako tukiomba uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi. Mawazo yetu, akili zetu zikaweze kuzileta katika nyumba yako, tukaweze kuwa katika pumziko la pekee. Tuliza mioyo yetu Baba, ili kwamba tuweze kukutana nawe Yesu. Ondoa hofu na mashaka katika mioyo yetu na utupatie pumziko la pekee siku hii ya leo Mungu wetu. Kila mmoja aliyesimama hapa siku ya leo Baba, atakapotoka akaweze kusema hakika amekutana nawe Yesu. Utusamee dhambi na makosa Mungu wetu, hakika sisi ni wakosaji. Tunanyenyekea miguuni pako tukiomba utuhurumie. Katika dunia hii ya shida tunapitia misukosuko mingi sana. Tunajitamani sana tuweze kuenenda kulingana na upendo wako. Tunatamani sana tuweze kuenenda kulingana na mapenzi yako, lakini tunajikuta tumeteleza, tumeanguka. Tunakuomba Mungu wetu ili kwamba tusibaki pale chini, tuweze kusimama tena na kukaza mwendo kuendelea na safari. Mungu wetu, hakuna aliye mkamilifu Baba, lakini tunaomba utuzidishie wema wako ili kwamba tuweze kukubalika machoni pako Mungu wetu. Asante Baba, tunazidi kuja mbele zako tukiwaleta wagonjwa wote walio miongoni mwetu, na hata wengine wameshindwa kuja kanisani kwa sababu wako mahospitalini, wengine wako manyumbani. Tunawakabidhi mkononi mwako kwa njia ya kipekee. Unapozuru wengine Baba, hata nao uweze kuwakumbuka kwa njia ya kipekee. Namleta mbele zako Gladys Wandoe pamoja na Leonida, na waweka mkononi mwako. Unajua Baba masaa haya mahali popote waliko, unajua hitaji hasa la mioyo yao. Kutana na hitaji lao Mungu wa mbinguni. Ikiwa ni wagonjwa Baba, ni ugonjwa, ukaweze kuwaponya katika jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa naamini utatenda kulingana na upendo wako. Watoto wako Baba wameweza kuleta mahitaji yao katika boksi lililo mbele hapa. Tunaomba Mungu wetu ukaweze kukutana na mahitaji la kila mmoja ambaye ameandika hitaji hilo, akiwa na imani kwamba utamtendea Mungu wa mbinguni. Nenda kukutana na mahitaji ya kila mmoja ambaye ameandika katika boksi hili, ukaweze kuwatendea mema Mungu wa mbinguni. Wewe unajua moyo wa kila mmoja, unajua hitaji lake. Tenda Baba kulingana na upendo wako Mungu wetu. Siku ya leo Baba, tunapotoka hapa, tunaomba Mungu kila mmoja atoke akisema hakika Mungu una uwezo, una uwezo mkuu. Maana umetuahidi kwamba hata tuwe na chembe ndogo ya imani kama hadarari, hakika tutaweza kusema milima hii uweze kung'oka na utaweza kung'oka. Hivyo Mungu, tuna imani kubwa tunapoleta maombi yetu kwako utaenda kuyajibu. Tupatie usikivu mwema siku hii ya leo Mungu wa mbinguni. Cho shetani asipate nafasi katika kila mmoja, shetani asipate nafasi katika maisha yake masaa haya. Namweka mkononi mwako mchungaji wetu Baba wa mbinguni, neno kambariki atakaposimama kunena na watoto wako, hebu akaweze kumtumia kama chombo na neno lako likaweze kuingia kwa watoto wako. Roho Mtakatifu akazidi kulieneza ili kwamba kila mmoja aweze kupata pumziko na mibaraka ya kipekee. Angalia watoto wetu wanaweza kurudi shuleni next week. Wengine wameshaenda shuleni, wengine wako katika harakati za kujitayarisha kwenda shuleni. Tunawakabidhi mkononi mwako, hatutawasahau. Hata wale wazazi ambao bado wanang'ang'ana hapa na pale wakitafuta school fees. E Mungu wa mbinguni, nenda kukutane na kila mmoja hitaji lake. Nenda kwa wajazie Baba, ili watoto wetu wakaweze kupata masomo. Wanapokuwa pale shuleni, walinde na uwatunze. Hata siku tutakapoonana tena, hakika tutasema sifa na utukufu zitazidi kurudishia wewe. Jina lako litukuzwe, maana naamini kwamba utatenda yote kulingana na upendo yako. Hata yale ambayo tujataja siku ya leo Baba, utazidi kutujazilia. Ni katika jina la Yesu ambaye ni Bwana na Mkombozi wetu.
Ni wakati ambapo tunaenda kumtolea Mungu zaka na sadaka. Naomba tukaweze kujitayarisha, na tutakapokuwa tunatoa zaka na sadaka, kundi la Emi mnakaribishwa mkaweze kuja mbele na kumtukuza Mungu. Kundi la Emi. Wanaohusika naomba mkaweze kusimama na kuendelea.
He will gather the gems for his kingdom. All the pure ones, all the bright ones, his love and his own. Let the stars of the morning his brightness adorning. They shall shine in their beauty, bright gems for his crown. Little children, little children, who love the Redeemer, are the jewels, precious jewels, his love and his own. Like the stars of the morning, his brightness adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. Like the stars of the morning, his brightness adorning, they shall shine in their beauty, bright gems for his crown. Bright gems for his crown. Bright gems for his crown.
Tuimbe.
Mali yako sasa Bwana tutatoa, hatuna yaliyo yetu, yote ni vipaji.
Baba na Mungu wetu ishiye juu mbinguni, tunao wingi wa shukrani kwa ajili ya sadaka hii ambayo watumishi wako umeweza kuwabariki na ukaweza kutoa. Tunaitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, tukiomba Mungu wetu ukaweze kuipokea na ikaweze kufanya kazi jinsi upendavyo. Na Mungu wetu tunaomba uendelee kutubariki, uendelee kukutana na mahitaji yetu, ili kila wakati tunapoingia katika nyumba yako ya ibada tukaweze kuwa na kitu cha kukutolea. Mapenzi yako yaendelee kutendeka, ni katika Kristo Yesu ninaomba nikiamini.
Masaa haya tena tutakaribisha mhubiri wa kwanza ambayo ni Church Choir waweze kukuja mbele ili wamtukuze Mungu. Church Choir, karibu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, ngurumo, vitu vyote pia viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe Mwokozi atakaporudi kunichukua kwenda mbinguni, nitaimba sifa zako milele, wote wajue jinsi ulivyo. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Unasemaje kwa kwaya? Hii Biblia msomaji wetu ni dada Rusi, eh? Ama kuna yako? Hii imetengwa kwa ajili ya kusoma, lakini kama kuna yako itabidi tafute kwa sababu ya wimbo. Hata ile kwaya ndogo ya watoto pia asante sana kwa sababu ya wimbo. Pia tumekosa tu ni hadithi ya watoto. Je, watoto kuna chakula yao. Kwa hivyo yule kiongozi wa watoto, naomba kwa unyenyekevu, kwa sasa Sabato ijayo, tafadhali hakikisha kwamba umetenga dakika 5 ama hata kama siende 10 haina makosa, ili watoto nao wafurahie. Tunapoingia saa hizi ni chakula ngumu ya ajili ya watu wakubwa, watoto wanabaki kama hawajapata kitu ambacho wamesoma siku ya leo. Kwa hivyo tafadhali kiongozi, msaidiane na hiyo kazo yenu ili mhakikishe kwamba kila Sabato kunakuwa na mnenaji kwa watoto. Mchungaji wetu karibu kwa ajili ya siku ya leo. Ni wangapi pamoja nami wanamwambia akaribie siku ya leo? Karibu mchungaji.
Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Bwana asifiwe. Muko salama? If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, say aha. If you are happy and you know, say wow. It's nice to be in the house of the Lord. It is wonderful to be in the house of the Lord. It is wow, wow, wow. It is na, na, na. Hebu turudie hiyo chorus ya wimbo. Roho yangu, Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Asante, asante sana. Ukisoma kuhusu mhubiri ambaye alikuwa anaitwa Solomon katika maandiko. Solomon anajulikana kama mtu ambaye alikuwa na hekima zaidi. Na Solomon wakati alikuwa anafanya research akijaribu kujua the mysteries of life. Maandiko inasema kwamba Solomon akagundua kuna mambo mane ambayo hayaelewi. Namba 1 akasema Jinsi an eagle inapita kule angani. Tuko pamoja? Namba 2 akasema meli katikati ya nini? Ya baharini. Namba 3 akasema nyoka katika mwamba, jinsi inasonga nini? Inapita katika mwamba na haina nini? Haina miguu. And number 3 Solomon akasema jinsi ya mwanaume na nini? Na mwanamke. But that is according to Solomon. Katika in my own life kuna mambo mawili sijawahi elewa. Number 1 ni ile neema ya Mungu. That grace of God that gives me life every morning. Yaani ile neema ya Mungu ambayo inanifanya napumua kila asubuhi. To me sijaielewa. Number 2, ile hekima ya Mungu ambayo itaniambia siku moja rest in peace, hata mio sielewi. Kwa hivyo as long as neema ya Mungu itanipea uhai kila siku, nitalitukuza na kuinua jina la Bwana. Bwana asifiwe. Na ile siku Mungu atasema sasa unafaa ulale, nitafanya nini? Nitalala. And that's why I love the song. It's a hymn book, in a hymn book, song 632. Sijui kama tunajua wimbo. Hiyo hymn 632 inasema until then. Naomba unisaidie kuimba huo wimbo kabla tujaingia katika mahubiri. Wimbo unasema until then. Mpaka hiyo siku. Wimbo unaenda unasema my heart can sing when I pause to remember a taking is but a stepping stone along a trail that's winding always upward. This troubled world is not my final home, but until then my heart will go on singing. Until then, with joy I carry on. Until the day my eyes behold the city. Until the day God calls me home. The things of earth will dim and lose their value if we recall they are borrowed for a while, and things of earth that cause the heart to tremble. Remember that we only bring us strife. But until then, my heart will go on singing. Until then, with joy I carry on. Until the day my eyes behold the city. Until the day God calls me home. Asante. Tuingie kitabu cha Luka. Luka 10. Luka 10. Mstari ni wa 35.
Kitabu ni cha Luka 10 fungu la 35, Biblia inasema, hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni, akasema, mtunze huyu, na chochote utakachogharimiwa mimi nitakaporudi nitalipa.
Biblia yangu inasema, and on the morrow when he departed, he took out two pence and he gave them to the host and said unto him, take care of him, And whatsoever thou spendest more, when I come again, I will repay thee. The title inasema "Until I Come Again." Ambia jirani, "Until I come again." Tuombe. Our loving Father, the hour has come. May you glorify yourself. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Asante. Kabla sijaendelea, kuna jambo ningependa tuelewane. Nilikuja Mombasa kuhubiri pia kujifundisha Kiswahili. Kwa hivyo ukisikia kwamba sijaweka neno fulani sawa, unisamehe. Bwana asifiwe. Katika fungu ambalo tumesoma ni maneno ya Yesu ambaye alikuwa anamjibu swali mtu wa sheria ambaye alikuwa amemuuliza swali. Ukirudi nyuma katika mstari wa 25, Biblia inasema kwamba mwanasheria mmoja akasimama amjaribu Yesu na akasema, "Bwana, what shall I do to inherit eternal life?" Biblia inasema kwamba akasimama amjaribu nani? Amjaribu nani? Yaani alisimama amjaribu Mungu. Alisimama ajaribu mwenye alimuumba. Alisimama kwa sababu unajua hawa watu wanasheria wanajiita the learned friends. Kwa sababu alikuwa amesoma kuhusu sheria, amesoma mambo mengi kuhusu mambo ya sheria ya Musa. Mtu ambaye amesoma vitabu, amesoma Torah, amesoma lugha mingi, kwa sababu alikuwa na hiyo hekima, alikuwa amesoma, alikuwa na hiyo elimu, akakuwa na hiyo confidence ya kumjaribu nani? Kumjaribu Yesu. Ni kwa sababu unajua Yesu alikuwa amedharauliwa. Yesu hakuwa mtu ambaye anaheshimiwa. Walikuwa wanajua kwamba Yesu ni mwana wa nani? Mwana wa seremala. Na wakati Yesu anasema kwamba mimi ni mwana wa Mungu, walikuwa like, are you making sense? From where? How can a son of a carpenter be a son of God? Ndiposa siku baada ya siku walikuwa wanaamka kumjaribu Yesu, walikuwa wanaamka kumpinga Yesu, walikuwa wanaamka kumtukana, kumkejeli Yesu. Ndiposa maandiko inasema huyu mwanasheria akasimama kumjaribu Yesu, akamuuliza, "What shall I do? Nifanye nini kurithi nini? Ufalme wa mbinguni?" And let me ask you a question. Kama huyu mwanasheria alikuwa amesoma, how can the word nifanye na kurithi itakuwa katika sentence moja? Does it make sense? Because wakati unafanya kazi ulipe mshahara, sivyo? Unafanya kazi upate pato, lakini wakati unasikia kama kitu ambao una inherit ni zawadi, na zawadi hautaki ufanye jambo ndio upewe zawadi. Zawadi unafaa uamini kwamba ni yako, umepata na utafanya nini? Utapewa. Lakini anaambia Mungu kwamba nifanye nini nirithi nini? Ufalme wa mbinguni. Because they believed ya kwamba salvation is by works and is not by faith. Na Yesu ndiposa anamwambia kwamba shika nini? Shika sheria. Kwa sababu sheria ya Mungu ilikuwa imetenganishwa pande mbili. Ya kwanza hadi ya nne ni uhusiano wako na Mungu, alafu ikiendelea ni uhusiano wako na binadamu. Na sasa Yesu anamwambia umeshika sheria, na anasema nimekuwa nikishika sheria tangu nini? Utotoni mwangu. Ndiposa Yesu akamwambia nini? Alimwambia nini? Alisoma sheria mara ngapi? Ya kwanza kwamba amri kuu ni kumpenda Mungu wako na nini? Na ya pili inasema nini?
Sema because he was willing to justify himself. Yaani hakukubali kwamba ameshindwa, kwa sababu hawa watu hawapendi kushindwa. Biblia inasema kwamba akaendelea kumhoji Yesu, kumuuliza maswali ya kwamba sasa jirani yangu ni nani? Kwa sababu huwa tunafikiria kwamba jirani ni yule ambaye amejenga karibu nao, lakini Yesu akaanza kumpea a parable. Akaanza kumpea a parable yenye tunajua inaitwa a parable of the good Samaritan, ya Msamaria mwema. Na akamwambia mwanaume mmoja alikuwa anatoka wapi? Yerusalemu. Akielekea wapi? Akielekea Yeriko. Na njiani akielekea Yeriko, maandiko inasema kwamba akakutana na watu wakamjeruhi, wakamwacha hali mahututi. Na wapendwa, maandiko inatuambia kwamba wakati unasoma kwamba Yerusalemu ulikuwa mji mtakatifu. Yerusalemu mbali ambapo kulikuwa na hekalu ya Mungu, mahali ambapo walienda kukutana na Mungu ni kule Yerusalemu. Na Biblia inasema wakati anatoka mji wa Yerusalemu, mahali ambapo Mungu anaabudiwa, we have every reason to believe kwamba huyu ambaye alikuwa amejeruhiwa alikuwa Mwisraeli. Na maandiko inasema wakati alikiwa katika ile hali, mtu wa kwanza kupita alikuwa nani? Ha? Alikuwa kuhani. Na kuhani alikuwa kuhani. Alikuwa ni kuhani. Kuhani ni kama mhubiri wa Injili, ni kama pasta. Na Biblia inasema kwamba wakati huyu kuhani alimuona amejeruhiwa, alifanya nini? Alipita kando. Hakumhurumia. Hakuona kama kuna mtu ambaye anakufa. Kwa sababu he was too busy for God. He forgot to be accountable to God. Na Biblia inasema kwamba hao watu walikuwa wanajua Mungu, watu ambao walikuwa wanahubiria watu, wakiambia watu kwamba ule upendo wa Mungu, mapenzi ya Mungu. Biblia inasema kwamba mhubiri alimuona, kuhani alimuona, akafanya nini? Akapita kando. Na ndio maana tunafaa tujiulize swali, what brings us together kama Wakristo? Ni lugha ambayo tunazungumza, ni mahali ambapo tunatoka, ni kabila linatuunganisha sisi. What binds us together kama Wakristo? Man, I believe kwamba yule mwenye alikuwa amejeruhiwa alikuwa Mwisraeli. Kuhani mwenye anapita alikuwa Mwisraeli, lakini maandiko inasema alifanya nini? Alipita kando. In other words, si kabila yako inakuunganisha na watu, si lugha ambayo unazungumza, si the class ama elimu ambayo uko nayo. Maana ukisoma, ukiangalia habari unasikia kwamba Waluhya wameuana, sivyo? Wajaluo wamekosana, Wakisii wamepigana. In other words, si kabila ambayo inafanya nini? Inatuunganisha. Na pia I can move closer niseme kwamba si ile ambayo si doctrines ambayo tuko nazo zinatuunganisha. Watu ambao kanisani watu wanapendana. Sisi watu tunapendana. So what binds us together? Kwa sababu watu wako kanisani wanachukiana. Watu wako kanisani hawasalimiani. Na tunasoma Biblia moja. Tuko na misingi ya imani ambayo ni moja. Tunamwabudu Mungu ambaye ni moja. So we need to be clear what brings us together kama Wakristo. Because kama ukiniambia ni kabila, wanauana. Kama ukiniambia kwamba ni mahali ambapo umetoka, hata ndugu na ndugu hawasalimiani. Na hii inatuambia kwamba wapendwa, kwamba kuwa Mkristo, what will bind us together ni mwana wa Mungu anaitwa Yesu. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema mtu wa pili ambaye alikuwa anaitwa nani akapita? Mlawi akapita, ambaye ni wa deacons and deaconesses kwa kanisa. Na Biblia inasema naye wakati alimtazama alifanya nini? Alipita kando. Alipita kando, akapita kando kama ule mwenye Watu ambao wanaishi kwa hekalu, wakisafisha hekalu, wakitoa kafara kwa hekalu, mtu ambaye ako karibu na holiness of God. Biblia inasema wakati alimwona alifanya nini? Akapita kando. Lakini Biblia inasema but a certain Samaritan ambaye haimtaji jina, hatujui jina yake, lakini Biblia inasema kwamba kuna Msamaria ambaye alifanya nini? Alimuona. Kwa sababu unajua wakati Yesu alisema tu Msamaria mwema, watu walikasirika, kwa sababu kulikuwa na uadui mkubwa baina ya Wasamaria na Wayahudi. In fact, inasemekana kwamba walikuwa wanachukiana kiasi kwamba hata kivuli cha Msamaria kikigusa kivuli, unajua kivuli? A shadow. Ikigusa tu Mwisraeli lazima kondoo achinjwe atakaswe. Tunaelewana? Atakugusa tu na mkono, lakini kivuli tu kinamgusa. That's the great enmity ambao walikuwa nayo. Na wakati Yesu anawaambia, wakati kuhani amepita, wakati Mlawi amepita, sasa mwenye amepita raundi ni nani? Msamaria. Wale watu ambao mnachukia, wale watu ambao mpendi, wale watu ambao mnaona kama wanyama, akafanya nini? Akapita. Na unafaa kuelewa kwamba kama ulikuwa unataka utusi Myahudi akasirike zaidi na wewe, that umuumize roho zaidi, ni wakati unamuita Msamaria. Ndio maana katika John 8 mstari wa 48 unaona walimtusi Yesu hata wakamwambia we ni Msamaria. Tuko pamoja? Na sasa Yesu ana come from that background. Anawaambia sasa kulikuwa na Msamaria who is unique, who comes from another tribe, who comes from another nation, who speaks another language, who is different from your background. Na huyo Msamaria wakati alipita, hii mic naona imeisha nguvu. Wakati naona anapita, Biblia inasema akafanya nini? Akamhurumia. Akaacha safari yenye alikuwa anaenda, akaacha yale ambayo alikuwa anaenda kufanya. Biblia inasema kwamba alimuona. Wakati alimuona akafanya nini? Akamhurumia. Na wakati alimhurumia, Biblia inasema kwamba akaacha safari yenye alikuwa anaenda, kwa sababu hakumuona kama Msamaria, hakumuona kama mtu wa kabila lingine, hakumuona kama mtu tofauti, lakini wakati alimtazama alimuona kama mwana wa Mungu. Bwana asifiwe. How do you see people wakati uko kanisani? Unaona watu kama Wakisii, unaona kama watu wa Luhya, unaona watu kama Wataita. Biblia inatuambia kwamba sisi wote ni watoto wa Mungu. Na wakati Biblia inasema kwamba inatumia jina la Kisungu, he was moved with compassion. Allow me to make you understand about compassion. Sai mtu akianguka chini hapa, anguka chini hapa, watu wengi utasikia wanasema pole sana, pole sana, sivyo? Lakini kuna yule ambaye atasimama, akuja asimamishe yule mtu, ampanguze hiyo damu ako nayo. Tunaelewana? Wenye walisema pole, hiyo inaitwa sympathy. Inaitwa nini? Walisema tu pole sana. Hawakufanya nini? Hakuna kitu walifanya. Lakini kuna yule alikuja akamhurumia, akamsimamisha, akampanguza. Tunaelewana? Inaitwa empathy. Inaitwa nini? Kwa sasa wakati amevuja damu, ameumia sana, kuna ule sasa atamchukua, amweke kwa gari, amchukue hospitali, akaa huko, atibiwe, akishatibiwa amrudishe hadi nyumbani. Tunaelewana? Hiyo ndio tunaita compassion. Inaitwa nini? Compassion inamaanisha kwamba hautakuwa comfortable hadi wakati mtu mwingine amekuwa nini? Amekuwa comfortable. Bwana asifiwe. And now we need to be compassionate people. Ya kwamba unatatua shida ya mtu ili na wewe uweze kuwa na amani. Bwana asifiwe. That is, hiyo ndio tabia ya Ukristo. But that's not where my sermon is. Verse 35 inasema, Verse 35 inasema, on the morrow when he departed, he took out two pence. Dinari ngapi? And gave them to the host and said unto him, "Take care of him, and whatsoever you spend more, when I come, I will do what? Mtunze huyu, nitakaporudi yale yote ambayo utagharamika zaidi, nikirudi nitafanya nini? Nitalipa. Kumbuka Biblia inasema kwamba alikaa na huyu mtu usiku yote akimtunza, akimake sure kwamba huyu mtu hayai dunia, kumake sure kwamba huyu mtu amesurvive, huyu mtu ameishi tena. Alafu asubuhi Biblia inasema kwamba akaita ule mwenye ile nyumba akamwambia, sasa hii ndio deposit nimekupea wewe, mtunze huyu, take care of him, na chochote utatumia zaidi, nitakaporudi nitafanya nini? Nitakulipa. Alimwambia tarudi lini? Eh? Alimwambia tarudi lini? Hakumwambia, sivyo? But alimpea assurance that I will come. When I will come, I do what? Na alimwambia kwamba whatsoever you will spend more, when I will come again. Tunaelewana? When I will come again, because he came the first time. Tunaelewana? Na anamwambia when I will come again, I will do what? I will pay you. Unajua wakati unachukulia mtu kwa hospitali na wewe si daktari, unapata ako na shida mbalimbali, sivyo? Hatujui kama alikuwa amevunjika mfupa, hatujui kama alikuwa anahitaji operation, hatujui alikuwa anafanyiwa plastic surgery, hatujui, sivyo? Hatujui jeraha lake lilikuwa vipi. Maybe angeweza spend thousands, angespend millions. Tunaelewana? Lakini a good Samaritan anamwambia kwamba wewe usijali, usijali yote ambayo utatumia, hata ukitumia maelfu, hata ukitumia mamilioni, ni wakati ambapo nitarudi, nitafanya nini? Nitakulipa. Inamaanisha kwamba a good Samaritan alikuwa tajiri. Bwana asifiwe. He was able. Anamwambia there is no cost which is too high. There is no cost which is too high from anything you are going to spend, any extra coin ambao utaspend, wakati nitarudi nitafanya nini? Nitakulipa. Another thing anamwambia, alimwambia akipona atoke aende. Alimwambia hivyo? Eh? Hakumwambia, sivyo? And we are very sure at some point anaweza pona, sivyo? Lakini hakumwambia, alimwambia kwamba I'm not saying akipona mrelease aende. Aendelee kubaki wapi? Aendelee kubaki. Because kuna watu ambao wanaingia kanisani, kuna watu ambao wakiingia, wakisikia wanasengenya, wakisikia watu wanaongea vibaya wanaacha kanisa. Kaa kanisani. Bwana asifiwe. Maana kanisa si ya mtu. Kanisa ni ya Mungu. Kanisa ni ya Yesu. Yeye ndio mwanzilishi wa imani. Licha ya kwamba unaweza pigwa vita, unaweza tukanwa, unaweza sengenywa, lakini endelea kukaa hadi wakati atakaporudi. Until he comes again. Najua kuna watu unaweza pigwa vita kwa sababu ya wewe ni kiongozi, unaweza pigwa watu kwa sababu umechaguliwa mahali fulani, unaweza pigwa watu kwa sababu watu wako na wivu, lakini maandiko inasema continue staying until he comes again. Na pia maandiko inasema kwa sasa unajua kuna watu wakiingia kanisani unapata like anaingia kanisani ndio deacon amepata ako peke yake, anafagia kila kitu, amepanga kila kitu, ameenda. Next week tena anakuja anapata ako peke yake, anaanza kucomplain. Maandiko inasema kwa any extra yani unaenda kuspend, akija anafanya nini? Hata kulipa. So when you have done more, hope for more. Bwana asifiwe. Kama unafikiria umefanya zaidi, utafanya nini? Utalipwa zaidi.
Kwa hivyo neno Mungu Yesu anasema kwamba endelea kufanya hiyo kazi nzuri ambayo unafanya. Kama wewe ni mwimbaji, endelea kumwimbia, endelea kumtukuza Mungu, toa nyimbo mingi, wacha dunia isikie kuhusu habari za Yesu. Ni mhubiri, hubiri Yesu hadi wakati atakaporudi. Kama wewe ni deacon, kama wewe ni deaconess, fagia kanisa, tunza kanisa. Kama wewe ni mzee wa kanisa, tunza kanisa la Mungu. Usiruhusu mbwa mwitu waingie kanisani. Na kama wewe ni mzazi, endelea kazi nzuri ya kulea watoto wako in the ways of the Lord. Bwana asifiwe. Kama kazi yote ambayo unafanya, Biblia inasema kwamba fanya kwa nguvu zako zote, na ufanye ukijua kwamba the climax ni kurudi kwake mara ya pili. Bwana asifiwe. Ndio tunaambiwa, anasema kwamba until I come again, I will pay you. Na anasema kwamba ndio maana anasema katika Ufunuo, Ufunuo anasema kwamba tazama, naja na ujira mkononi kulipa kila mtu kulingana nini? Kulingana na kazi yake. Swali ambalo unafaa kujiuliza, umefanya kazi yako, umefanya kazi gani? Ama kazi yako ni kulalamika kila wakati? Maandiko inasema kwamba nakuja na ujira mkononi. I'm coming with a reward. Nikulipa wewe umefanya zaidi, nitakulipa kulingana na kazi yako. So haijalishi yale ambayo umefanya, haijalishi yale watu ambao wameongea, wanaweza sema unajifanya, lakini maandiko inasema kwamba it is Christ who will approve you, it's not people. Bwana asifiwe. You don't have to care. Wacha waongee, wacha wakutukane, wacha wakusengenye. Unajua kwamba kuna ujira unafanya nini? Unakuja. Na mwenye atakuapprove na mwenye atakulipa is not your mother, is not your father, because the way to heaven si kupitia nyumba ya mtu. Tuko pamoja? The way to God's kingdom ni Yesu Kristo. Ndipo akasema mimi ndimi njia, ukweli na nini? Hakuna mtu aingie kwa Baba isipokuwa nani? Isipokuwa kupitia kwangu. Ndipo wapendwa, my message to you this morning, keep doing the good work you are doing until he comes again. If you have ever been admitted kwa hospitali, ni wangapi wameilazwa kwa hospitali? Kama umeilazwa kwa hospitali, asise kunama. Niwaulize, ukiwa umelazwa kule hospitali, ni nani mnakaa naye sana? Ni nesi ama ni daktari? Eh? Ni nasi, sivyo? Kwa sababu unakaa na nasi kule hospitali, and I'm here to tell you, kanisa ya Mungu is a recovery center. Na ikiwa ni kama hospitali, kuna watu ambao wanaingia kanisa wameumizwa, wameteswa, wanalia, ni wagonjwa, wameingia kanisani kupata uponyaji. And that's why I have a problem na watu ambao wanasimama mbele ya kanisa wanasema, mbona muongei, mbona msmile, mnakaa kama watu ambao ni wagonjwa, mnakaa kama watu wako na njaa. Niwaulize, si kuna watu wanaingia kanisani wakiwa na njaa? Si kuna watu waliingia kanisani walipigana? Si kuna watu wanaingia kanisani wakiwa wagonjwa? Kanisa is a recovery center. Si mahali unakuja kusomea watu. Amekuja kuabudu Mungu wake, amekuja kumuomba amsamee, amsafishe, amuoshe, aweze kufaa machoni pake. Ndiposa Yesu wakati uko kule hospitali unagundua kwamba wakati huwa daktari anakuja once, sivyo? Anakuja once. Na wakati mwingine ukikaa sana unaona like ukianza kupata nguvu nasema nimepona, nifanye nini? Nataka nikuwe discharge, nirudi wapi? Nirudi nyumbani. Na wakati sometimes unakosana nasi, wakati daktari anakuja unaanza kupiga kelele, nimepona, niende nyumbani. Akikuja akusikilizi, anakuja anachukua notes zenye zimeandikwa na nani? Na nasi. Anasoma, anasoma, anasema huyu atarecover vizuri, anahitaji one more week, one more week. Tunaelewana? Lakini wewe Unasikia kwamba umepona, lakini unasikia nini? Ripoti ya nasi inasema kwamba haujapona. Unahitaji wiki ngapi? Wiki moja. Kwa hivyo ukitaka wakati tabibu mkuu anarudi uwe na uhusiano, uwe ready kuwa discharge. Ni wakati umetengeneza nini uhusiano na nani? Na nasi. Tunaelewana? Ukikosana na nasi, ukikosana na wakati tabibu mkuu anarudi, hautakuwa in the list of the people who are going to be discharged. Tuko pamoja? Because kazi ya nurse ni kwamba akutunze hadi wakati daktari atafanya nini? Atakaporudi. Is to keep you safe until he comes again. And the one who is coming again is the great, great physician. Na wakati umetengeneza uhusiano, kuna wakati mwingine ukichukua dawa unatapika, sivyo? Kuna wakati anajaribu kupea dawa unakataa, sivyo? Wakati anataka kudunga sindano unaona zimekuwa mingi kwa mwili. Leo hapana. Tunaelewana? So wakati the great physician anarudi, nasi atasema kwamba huyu alikuwa perfect, alikuwa anakunywa dawa kila wakati. Atasema kwamba alikuwa mtu mzuri zaidi, lakini atasema kwamba he cooperated with me. Bwana asifiwe. Ndio maana nawaambia wapendwa, going to heaven is cooperating with the nurse ambaye anaitwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Ndiposa Yesu akasema kwamba siwaachi kama mayatima, na waachia, nitaomba Mungu alitume Roho Mtakatifu awe mfariji wenu. Maana wakati you are not receiving medication well, the one mwenye atakufariji ni nani? Ni nesi, ni Roho wa Mungu akwambie keep trying, keep going. I know things are not working well, but it shall be well. Bwana asifiwe. Iko sawa na nani? Na Yesu. Keep going. Endelea kushikilia mapigano. Usihuzunike sana, maana tabibu mkuu atakuja hivi karibuni. Bwana asifiwe. Na huyu tabibu mkuu akirudi, sijui ombi lako. Ombi langu ni kwamba wakati tabibu mkuu atarudi, wakati anaangalia the list, wakati nurse anaenda kupeana the list of those people who are going to be discharged, ipate kwamba jina lako liko hapo. Na huyu nurse ataambia the great physician, tabibu mkuu, ya kwamba hawa ndio wale ambao ulinipea, niliwatunza. Wakati mwingine walikuwa wanatapika sana, wakati mwingine kipindupindu ilikuwa mingi, wakati mwingine malaria, wakati mwingine walikataa madawa, wakati mwingine tuling'ang'ana sana ili wakunywe dawa, lakini they cooperated with me. And because they cooperated with me, wamepitia kipindi kirefu cha mateso, but now they are ready to be discharged. Na huyu mtabibu mkuu atasema, well done, good and faithful servants. Inherit the kingdom of my Father, which he prepared for you from the foundation of the world. Not because you are perfect, kwa sababu ulishirikiana na Roho wa Mungu. Na mimi sijui mengi kukuhusu, ninajua yale ambayo nesi amesema. Na nesi amesema kwamba you are ready to be discharged. Ni wangapi pamoja nami wanasema kwamba I want to be in that list? Ya wale ambao when he comes watakuwa tayari kumpokea Yesu. Tusimame kwa ombi. Tuimbe 158 alafu tutaomba.
158. Umendo gani nyumbani si umendo gani nyumbani
Tuombe. Baba mtakatifu aishiye juu mbinguni, asante Mungu kwa kuwa umenena pamoja nasi. Asante Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo ambaye alituachia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu wa Mungu. Asante Mungu kwa kuwa umeweza kusema kwamba tuendelee kufanya ile kazi njema ulianza katika maisha yetu. Na asante Mungu kwa kuwa hatuko peke yetu, hatuko kama mayatima, maana ulituachia yule ambaye atatembea na kusimama pamoja nasi. Baba, sisi ni wagonjwa, tumeumizwa, tumetukanwa, tumefanyiwa mambo mengi, lakini Mungu tunajua kwamba if we keep our faith, utakaporudi tutakuwa kwa ile list ya nesi. Asante Mungu kwa wana wako ambao wameingia. Baba, najua kuna wale ambao wako na mahitaji mbalimbali. Kuna wale ambao wanatafuta wachumba, kuna wale ambao wanatafuta ajira, kuna wale ambao wanataka amani, kuna wale ambao wanataka tumaini. Asante Mungu kwa kuwa umekuwa mfariji wao, ya kwamba msaidizi wetu, msaada wetu, kimbilio letu ni Yesu na Yesu peke yake. Baba, Tusamehe dhambi na makosa yetu. Utusafishe Mungu na utuoshe. Ili Baba, tunapoendelea kuwa katika nyumba yako Baba, tusiwe watu wa kutawanya kundi, lakini tuwe watu wa kuunganisha na kuleta wengi. Baba, tunaomba wacha nuru yetu Baba iendelee kuangaza, ili Baba, wakati tunaona watu tusiuone kama wa kabila fulani ama wanatoka mahali fulani, lakini tuone kama watoto wa Mungu. Maana Mungu, tunaenda katika mbingu moja, tunaenda katika mahali pamoja, na tunafaa tuwe na upendo na tutembee pamoja katika safari ya kwenda mbinguni. Baba, wagonjwa uwaponye, wanaotafuta ajira wafungulie njia, wameokosa tumaini wape tumaini. Baba, wanaozingirwa na giza kuu katika maisha yao uwe nuru kwao, maana wewe ndio nuru ya ulimwengu. Zaidi ya yote Baba, ukatuandae katika ufalme wako, ili Yesu unaporudi mara ya pili tuwe miongoni mwa wale ambao watakulaki na kusema, kwa hakika huyu ndiye Mungu tuliyemngoja. Baba, mapenzi yako yaendelee kutendeka kutoka sasa. Ni katika jina la Yesu tuomba na kuamini.